Ni hafla iliyoandaliwa ili kuitunza, kuboresha na kuadhimisha siku ya mazingira kote duniani kwa kupanda miche zaidi ya 20,000. Tesi Musalia ndiye mgeni mwalikwa katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Kibabii.
We have science and solutions to beat plastic pollution, and a lot is already happening with a surge of public and political participation to scale up and speed actions with participation from the national and county governments, companies and other stakeholders to solve this crisis. Kenya is emerging as a leader in the fight against plastic pollution, not only in East Africa, but on the African continent. By expanding its efforts to green its economy, Kenya could use sustainability to power economic growth, create jobs, and lift people out of poverty.
Waliokuwa katika hafla hiyo ikiongozwa na gavana wa Bungoma Ken Makelo Lusaka ni pamoja na mkurugenzi mkuu wa benki ya NCBA David Abwoga, mkurugenzi mkuu wa misitu George Uwara na mkurugenzi mkuu wa NEMA Vincent Mahiva.
As a bank, planting trees and matters environment affect all of us because conserving and protecting the environment is a responsibility of all of us. As we mark World Environment Day today, let us remember that healthy forests equal happy people. And together I would say, let's change the story in our country.
Where we planted more than 300 seedlings, and 4,000 seedlings are within.
There is need to be an industrial symbiosis where industries work together to make the loop complete. One person's waste becomes another person's raw material, will ensure no waste to take to the landfills.
Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa Bungoma amewataka wakazi kutokuwa wachafu na badala yake kuitunza mazingira kwa kutotupa chupa na taka ovyo.
This day is meant to inspire action for positive change by raising awareness about pressing environmental issues for a sustainable future, which requires both collective efforts and individual actions. Like when you move around and just throw a plastic bag with chips.
Ni hafla iliyoandaliwa ili kuweza kuadhimisha siku ya mazingira kote duniani, huku mashirika mbalimbali ikiwemo benki ya NCBA ikitoa wito kwa wakazi kujitokeza kwa wingi ingalau kuweza kupanda miti kwa siku ili kuweza kufanikisha siku hii. Nikiripotia Mpakani TV kutoka katika chuo kikuu cha Kibabii, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sunny Matano.